Willis KTN News, Nairobi.
Na hatimaye Ali Kololo, mwanamume aliyehukumiwa kifo gerezani, ameachiliwa huru baada ya kuhudumu kwa miaka 12 jela kutokana na mauaji ya mtalii raia wa Uingereza David Tebutt na kumteka nyara mkewe Jude aliyelazimika kukaa Somalia kwa miezi 6. Jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Esther Kirong, Jude aliwasilisha rufaa kutaka Kololo kuachiliwa, akisisitiza kwamba hakuwa na hatia. Uamuzi wa Jaji Stephen Githinji ukimpata Kololo bila hatia.
Baada ya kuhudumu miaka 12 jela, Ali Babitu Kololo sasa yuko huru katika uamuzi uliochukua chini ya dakika moja tu kwenye mahakama ya Malindi. Jaji Stephen Githinji amesema Kololo alifungwa jela kimakosa. Kololo alikamatwa tarehe 12 Septemba mwaka 2011, siku moja tu baada ya genge la majambazi kuvamia nyumba alikokuwa David Tebutt aliyekuwa na umri wa miaka 58, mkewe Jude Tebutt akiwa na miaka 56 wakati huo, katika mgahawa mmoja eneo la Kiwayu, kaunti ya Lamu, ambako walikuwa wamezuru kwa likizo. David aliuliwa kwa kupigwa risasi, mkewe akitekwa nyara na kuzuiwa msituni kwa wiki moja kabla ya kusafirishwa kwa boti hadi Somalia ambako alikaa kwa miezi 6. Mauaji hayo yaligonga vichwa vya habari humu nchini na kimataifa.
Search for a British woman kidnapped in Kenya.
David Tebutt and his wife loved to travel.
Rescue operations improve.
Hata hivyo, kufuatia mazungumzo, Jude aliachiliwa baada ya miezi 6 ya kutekwa nyara. Ali Kololo aliyehudumu katika mgahawa wa Kiwayu anasemekana kuvalia viatu vya plastiki huku alama zake zikipatikana kwenye eneo la tukio. Mahakama ikamhukumu kifo Julai mwaka 2013. Aidha, Jude tangu mwaka 2011 alisisitiza kwamba Kololo hana hatia na kwamba mahakama ilimhukumu kimakosa.
He was not part of that group that held me. I'd never seen him before.
Uamuzi wa leo hata hivyo unatia kikomo madhila aliyopitia Kololo gerezani. Sasa Kololo yuko huru. Na kwa Jude Tebutt aliyeshikilia Kololo hakushiriki katika mauaji ya mumewe. Kuachiliwa kwa Kololo ni afueni kwake.
If Mr. Kololo is given a fair trial and he is freed, that will go a long, long way to help me move on.